Waziri Mahmoud ameeleza hayo wakati akizungumza na wafanyakazi wa shirika la utangazaji Zanzibar ZBC. Amesema iwapo kila mmoja kwa nafasi yake atatekeleza wajibu wake ipasavyo, kila jambo litakwenda vizuri na hakutokuwa na malalamiko. Katika hatua nyingine, amewahimiza viongozi wa shirika kuwa na vikao vya mara kwa mara kwa ajili ya kufanya tathmini na kujadili masuala mbalimbali ya kiutendaji.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Ali Mohamed Shein, kashajitahidi sana kwetu sisi. Hebu na sisi tuoneshe jitihada zetu kwake yeye ili tufikie kile kiwango cha matarajio yake yeye kwetu sisi. Na mimi naamini kwa sura hizi ninazoziona humu ndani, hilo linawezekana kama hivi. Waingereza wanasema just like a click of a finger, inawezekana kirahisi sana.
Mkurugenzi mkuu wa shirika la utangazaji Bi Ayman Due amesema mashirikiano katika utendaji wa kazi ni jambo la muhimu na shirika limejipanga kufanya vitu vizuri zaidi kwa ajili ya watazamaji wake.
Mheshimiwa Waziri, mbali ya changamoto walioeleza, lakini sivyo tulivyokuta taasisi. Wako watu wanajitahidi, wana vipaji, wanafanya kazi kwa uweledi, wana ujuzi sana, wanajitoa. Kwa hiyo Mheshimiwa, wako hapa vijana ambao wanahitaji kusoma, wanahitaji kuendelezwa, wanajua, wanajaribu na wanao uthubutu. Mimi na uhakika kwa spidi tunayoenda nayo hii tutafika mbali inshallah.
Naibu Katibu Mkuu anayeshughulikia habari Sali Yusuf Mnemo pamoja na mwenyekiti wa bodi wa shirika Bi Nasra Mohamed Hilal wamewataka wafanyakazi wa ZBC kufanya kazi kwa bidii na kujituma, kwani ndio siri ya mafanikio katika kazi.
Tusife au tusiondoe morali wetu. Iko siku tutakwamuka ima sote kwa pamoja au moja kwa moja, lakini ndo maisha yalivyo. Hali zetu si barabara sana katika vyombo vya habari. Nafikiri swala kubwa ni bajeti, na mimi niseme mkurugenzi kwa kweli anapokuja kwetu sisi kwa mashirikiano na msaada, anaonyesha kwa kweli ana imani sana na kuimarisha vyombo vya habari.
Kwa hivyo nadhani kila mtu alazimu kufanya jambo awache historia pale alipofanya kazi. Vijana wangu, hamjui nini kitatokea baadaye. Pengine umetangaza vizuri, umefanya vitu vizuri, unakuja kuwa mheshimiwa kama pengine unakuja kuchaguliwa wewe ndio uwe waziri wa habari. Fanyeni kazi.
Nasra Khatib, ZBC.